Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni salama. Basi tunaenda kushiriki mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Meza ya Bwana tunapokaribia, wacha nisome maneno haya. Kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 11 mstari 23 anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitoa mkate, alitoa mkate, alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Amen. Mchungaji, utaombea mwili wa Yesu.
Funika macho yako tuende kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, tazama tunakomboa mwili huu kuwa ulinzi na agano. Bwana Yesu, kila anayeshiriki akapate uzima ndani yake. Bwana Yesu, kama kuna mgonjwa, kama kuna mtu aliyekata tamaa, kupitia huu mwili wa Yesu Kristo watu wakainuliwe, wakapate uzima, uhai. Kama katika ulimwengu wa roho walichoka kiroho, wakachoka, wakakata tamaa, wengine wakategemea kwamba ni bora aache wokovu, lakini anaposhiriki huu mkate, Bwana Yesu ukalete uzima wa kuinua imani yake tena, kwa maana Bwana Yesu umesema huu mwili ni wa kuinua mioyo iliyovunjika. Lakini Bwana Yesu, huu mwili utakapopenya kwenye damu, kama kuna mgonjwa ambaye hata hospitalini imeshindikana, kupitia huu mkate ukalete uzima ndani ya maisha yake. Madaktari wamesema haiwezekani, lakini wewe Mungu unaweza. Kupitia mkate huu ukalete uzima. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, sema amen. Haleluya.
Naomba mzee, chukua damu ya Yesu niletee hapa, nitaiombea. Mstari 11 Korinto wa kwanza mstari wa 25. Na hivi hivyo baada ya kula akatoa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Baba, katika jina la Yesu Mungu li hai, kikombe hichi ni kikombe cha agano langu litakalomwagika kwa ajili yetu. Tufanye hivi kwa ukumbusho wako. Nami naleta hii damu mbele zako Yesu. Hii ni damu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya utakaso wa mwili wako Kristo. Na mwili wako Kristo ni kanisa lako. Naomba utakaso kwa ajili ya miili ya watu wako sahi. Baba, kuondoe laana zilizo kwenye miili yao, laana za asili ya ukoo wa kwao, laana za mizimu ambazo zinawatesa, laana za mababu, laana za mabibi, laana za mashangazi. Wapitia agano la damu ya Yesu likasafiri kwenye damu, likavunja laana zilizoko kwenye damu ya kila moja. Kwa damu ya Yesu Kristo. Damu hii ni ya damu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ukombozi wa nafsi, kwa ajili ya ukombozi wa mwili, kwa ajili ya ukombozi wa roho zetu, kwa ajili ya ukombozi wa maisha yetu. Hii damu ni damu ya agano jipya, inanena mema kwa Kuliko ile damu ya Abeli, ikanene mema, ikanene ukombozi juu ya kanisa nzima, juu ya kila mmoja anayeshiriki mwili huu na damu hii. Akiwa na ugonjwa kwenye mwili wake, ukamwachie kuanzia sasa anapoenda kushiriki. Akiwa na maumivu kwenye miguu ikaachie, akiwa na maumivu kwenye kifua ikaachie, akiwa na mateso kwenye mwili, akiwa na ugonjwa wote, akiwa na mikosi yote, balaa zote zikawachie watu wako. Damu ikawa agano la milele kati ya watu wako na wewe Mungu mtakatifu umeingia agano na sisi kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo. Kwa damu hii ikaleta mema, kwa damu hii ikakomboa maisha yetu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Basi utakuja hapa, utachukua kikombe cha damu ya Yesu na utachukua mkate ambaye ni mwili wa Yesu, alafu utarudi nao au utakula mpaka nikuelekeze cha kufanya. Kwa hiyo tutaanza mchungaji na wazee wa kanisa, baadaye tutafuata utaratibu, tutaanza kule nyuma, watakuja mpaka wataishia mbele. Utachukua utarudi, ili msipishane hapo katikati. Kwa hiyo karibu mchungaji, uanze kuchukua damu. Chukua.